Yeah. Yani umenipenda wakati sikustahili. You are the one I lean on when I am so tired.
Naomba tupigie makofi mazuri mamates wetu wa leo. Mzee, kusema kweli mmependeza. Joakim na mke wake Ana, nisikie makofi na vigelegele kwao. DJ wakaribishe jamani. Tuongeze tena makofi na vigelegele. Wapi vigelegele kwao? Vigelegele kwao. Oh. Ya. Watu wote tuje tucheze nao mbele sasa. Basi mpokee mke wako, mpokee mke wako. Basi ingia kati hapo. Ingia kati hapo. Vigelegele kwao, vigelegele kwao, vigelegele kwao. Oh. Yeah. Wote tuwapigie makofi sasa wanawake. Tuandae makofi mazuri jamani, jina jipya linazinduliwa. Mwindi wa kuchoma au jina gani? Tupe jina jipya kabisa. Ngeukie mke wako.
Nitamuita mke wangu.
Makofi mazuri.
And let me say, oh, if it wasn't for your love and mercy, your love and mercy, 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 your mercy, mercy, mercy.
Tuandae makofi mazuri kwao. Makofi mazuri kwao. Unasikia mzee? Kwa sababu umempa vizuri sana, mpe keki nyingine mke wako. Mpe keki nyingine wife. Amempa keki vizuri sana. Sasa kwa sababu hiyo, mpe keki nyingine mke wako mzee. Mpe keki, mpe keki, mpe keki. Tuandae tu makofi mazuri. Makofi mazuri sana kwao. Makofi mazuri sana kwao. Wow. Hiyo tatu ni nzuri zaidi kuliko pili. Kwa sababu hiyo chief, mpe keki nyingine mke wako. Mpe, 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 mpe. Mpe keki. Alisema anapenda keki huyo. Mpe keki. Makofi! Ya. Ah! Yeah. Nitakuinulia mlima Kilimanjaro. Speeches like that. Very nice. Chief, simameni na nyinyi sasa. Mtaendelea kukaa nyumbani. Mgeukie mpenzi wako. Maharusi waliniambia wanatamani sana wapate wanandoa ambao watakuwa kama ndoa rafiki. Wameingia kwenye maisha mapya kabisa ya ndoa. Chezeni blues tafadhali. Mamets wazungukeni watu hao mishumaa. Wazungukeni watu hao. Cheza tu na mpenzi wako. Wow. Sawa. Sasa mtamalizia kucheza nyumbani. DJ wagawie hiyo CD, mtawagawia. Kila mwanaume aliyekuja na mke wake hapa ambebe mke wake aondoke naye. Mbebe tu mke wako quick quick, usikimbie, usikimbie. Beba mke wako aondoke naye. Wa pili wameshindwa.
Nilienda kwake siku moja, alikuwa anatoa story, yani Lawrence, mimi mke wangu nampenda sana. Kuna wakati huwa nambeba, Mzee, mbona kumbe zilikuwa stories.
Sasa si nitaka ukodishe nyumba.